Mimi ni mwanachama mwandamizi, yani kada wa Chama cha Mapinduzi, na nilizungumza ile tarehe 19 mwezi ule wa kwanza baada ya mkutano mkuu wa CCM kufanyika pale Dodoma kuhusu maamuzi yale yaliyofanywa kwamba yalikiuka katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba hata ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na watu wengi waliponisikia, hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wengi walinielewa na waliona kuna umuhimu wa review, kulipitia upya swala hili zima la jinsi utaratibu ulivyotumika kuwapata wale waliotangazwa kuwa ndio wagombea. Katiba ya Chama cha Mapinduzi imeweka utaratibu ulio wazi, na siku ile pale Dodoma utaratibu ule haukufuatwa. Huo ndio ukweli, na ukweli unauma. Hata tukatae vipi, huo ndio ukweli, katiba ilivunjwa. Sasa watu wakasema maneno mengi tu. Wengine wananiambia sijui utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, wengine wanasema wewe huijui katiba na maneno mengine mengi. Lakini mimi nasema hivi, kuna kila sababu ya chama chetu cha Mapinduzi kureview maamuzi ya ule mkutano. Tarehe 5 mwezi wa pili, siku ya kilele cha maadhimisho ya CCM, Samia na wenzake wale wawili Hussein Mwinyi na Emmanuel Nchimbi wakatambulishwa rasmi kwa ndio wagombea. Hiyo ni dhahiri kwamba pamoja na ushauri tulioutoa, viongozi wetu hawakutilia maanani kabisa. Wameendelea tu kusimamia hilo walosimamia kwamba mkutano mkuu ndio wenye maamuzi ya mwisho. Na mimi nashangaa huo mkutano mkuu unaoweza kuvunja katiba yake yenyewe ni upi? Sasa tujue jambo hili moja. Hatuwezi kukaa kimya na kuona katiba ya chama inavunjwa, hakuna anayewajibishwa. Katiba ya nchi inavunjwa, hakuna anayewajibishwa. Ninachotaka kusema ni nini? Katiba ya Chama cha Mapinduzi imevunjwa. Hata ungeleta ushahidi wa namna gani, tukae na wataalamu wa katiba, watu wote wenye akili za kawaida tu wanajua katiba ya chama imevunjwa, na aliyesimamia uvunjwaji wa katiba hii ni Samia Suluhu Hassan. Hatuna haja ya kupepesa macho katika hili. Ni lazima yeye awajibike. Ana mamlaka kama mwenyekiti wa chama, angeweza kuzuia utaratibu mzima ule urudi kufata maagizo yaliyokuwa kwenye katiba. Badala yake akasema anaotaka ushauri wazee wa chama. Na ndugu yangu Kikwete akatoa ushauri mbele ya mkutano mkuu wa chama, ushauri uliopotosha na kusababisha kuvunjwa kwa katiba. Tunamwomba ndugu yetu Kikwete, yeye ni mstaafu, atulie, aendelee kufaidi ustaafu wake. Lakini kwa Samia ni lazima ajiuzulu. Amevunja katiba ya chama, aachie ngazi kama mwenyekiti. Amevunja katiba ya nchi, kifungu kile cha 21 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayompa kila Mtanzania haki ya kugombea, kuchagua na kuchaguliwa. Katiba ile wana CCM walinyimwa. Tujenge tabia ya kuwawajibisha viongozi wetu. Wengine wanaponisikia hapa nikisema kwamba ajiuzulu, hey, unasema rais wa nchi ajiuzulu. Huyo rais wa nchi aliwekwa hapo na nani kama sio sisi wa Tanzania? Yaani sisi wa Tanzania hatuwezi kumwambia mwajiri wetu, mtu tuliyemwajiri, kwamba hapo amekosea, tunataka kukuwajibisha. No. Samia, umevunja katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Either you step down au utakifanya chama chetu katika uchaguzi mkuu ujao kijikute katika wakati mgumu sana. Na sisi hatutaki hilo litokee. Tunataka CCM ishinde, tena ishinde kwa kishindo hiyo Oktoba. Lakini hatuwezi kwenda namna hii. Kwa taarifa, maelfu kwa maelfu ya wana CCM hawajitokezi kusema, lakini wanatuambia huku chini. Wanangoja mwezi wa Oktoba waonyeshe jinsi walivyochukizwa na lile lililotokea Dodoma. Naomba tusifike huko. Tukae
Huko nchini Tanzania ambako mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ulimalizika jana, huku chama hicho kikimteua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwezi Oktoba. Na kuhusiana na ripoti hiyo, chama tawala cha CCM kumteua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi ujao. Mwenzangu Mohamed Khelef alizungumza muda mfupi uliopita na katibu mwenezi na itikadi taifa Amos Makalla kutaka kujua kulikoni haraka ya kumteua mgombea urais wakati muda bado.
Mi niseme tu kwamba ni jambo zuri, ni jambo la kufurahisha, ni jambo zuri sana kwa Chama cha Mapinduzi, chama chetu hiki kwa kupata wagombea mapema. Hatufungwi na jambo lolote la kuteua wagombea wetu mapema. Katika katiba ya CCM, kikao cha juu kuliko vyote venye maamuzi makubwa ni mkutano mkuu.
Lakini Bwana Makalla, mtu angesema kwamba mlipoitisha mkutano huu maalum, hiyo haikuwa ajenda, na kila kikao kinakuwa na ajenda yake. Hii ni ajenda ambayo ilizushwa kikaoni na ikafanywa kazi papo hapo. Je, ilikuwa ni sadfa au mlijipanga lakini hamkutaka kusema ukweli kwamba tunataka kufanya jambo hilo wakati huu?
Mimi ndio msemaji mkuu wa chama. Nilieleza ajenda kubwa tatu ambazo zitawasilishwa katika mkutano mkuu maalum. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kumpata makamu mwenyekiti bara. Ajenda ya pili ilikuwa kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na tatu ilikuwa kupokea kazi za chama zilizofanywa kuanzia kipindi cha 2022 mpaka Disemba 2024.
Sawa sawa.
Katika ajenda hizo tatu, ajenda ya pili ndio iliyopelekea mkutano mkuu kuridhishwa na kazi zilizofanywa na serikali zetu mbili, na kwa kuwa kazi zimeonekana, wajumbe walifurahi, wajumbe walihamasika, wajumbe walipongeza kazi, wajumbe wakaona kwamba hakuna namna, kwa kazi hizo walizofanya watu hawa wawili tunawahitaji waendelee.
Bila shaka umetumia neno kwamba wajumbe walihamasika, maana yake ni kwamba pametumika hamasa. Neno jingine la hamasa kwa Kiswahili chake ni mihemko. Kwa hivyo ni kwamba haikuwa ajenda, haikuwa kitu ambacho mmekuja nacho mezani, kimejitokeza pale pale. Ndio unakusudia kusema hivyo.
Hiyo ni tafsiri yako wewe. Hamasa ni neno pana, haiwezi kuwa hamasa ukawa na mwemko. Mwemko ni hasira, ni hasira ndugu yangu. Mwemko pia ni hasira, si unajua hilo eh?
Na pia ni kupata hamu.
Na furaha pia.
Na hamu ya furaha, unakuwa na mhemko baada ya kupata furaha.
Sasa ukienda ukasema wameemka, hiyo itakuwa ni tafsiri yako. Hamasika, kufurahia, kukubali kazi zilizofanywa. Hiyo ndo tafsiri halisi ya kuhamasika.
Naam, huyo ni Amos Makalla, katibu mwenezi na itikadi taifa huko nchini Tanzania, kama alivyozungumza na mwenzangu Mohamed Khelef, ni kuhusiana na ripoti ya kuteuliwa jana na chama cha CCM Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao. Na mahojiano hayo ni kutokana na kuonekana hisia za kukiukwa kwa utaratibu wa chama kutokana na mchakato huo kuonekana kufanyika mapema. Bila shaka umejifunza mengi hapo kutokana na mahojiano hayo.
Kwamba agenda ilikuwa kupokea, kujadili ilani, na nimefurahi kwa mwenyekiti, pamoja na yote mliyosema, mwenyekiti amesema kwanza, je, taarifa hizi tumezipokea?
Na kwa kauli moja mmesema tumezipokea. Sasa hii rai kwamba hakuna mwingine isipokuwa Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kila chama kina utaratibu wake na wakati wake wa kuteua wagombea, na uamuzi ni wa kikao hiki. Wenzetu wengine kama Namibia kule wanafanya uamuzi mwaka mzima kuteua wagombea. Sasa kama tunataka leo